Mbele yetu tuna mzee wetu, shekhe letu, mwalimu wetu aliyoko jukwani, naye si mwingine ila ni Sheikh Maruf Babu Ali. Alhamdulillah. Ana kazi ya kuwashauri vijana, kuwatoa katika magrupu mabaya, kuwatoa katika mahala pa stresi, kuwashauri katika masomo yao ya dini, kuwashauri katika masomo yao ya dunia. Kuna nafasi hapa mbele kina mama, viti hivi vimewekwa rasmi kwa ajili ya nini? Kwa hakika wakati mmoja nilimwona yuko Ukunda, meketi na wanafunzi wa kiume na wa kike karibu 200, anawazungumzia mustakbali wao, namna gani watafaulu. Sheikh Babu Ali ana dori kubwa, ana kazi kubwa. Tutakuomba utakaram Sheikh Babu Ali, na imani kwamba umeandaa mambo mazuri. Tafadhali Sheikh Babu Ali, makamu ni yako sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya hii ndio itakuwa ni kianzilizi katika hichi kikao chetu leo, na sioni mahali ambapo itafasiriwa aya hino isipokuwa ni vijana wetu hapa wawe watasimama katika slogan yetu, tuoneshe commitment ya hino aya inshallah taala. Vijana simameni. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Katika commitment ya sisi kuwa hapa katika huu ulimwengu, katika haya aya hino ambayo nimeisoma mimi, naona kufasirika zaidi na kufafanulika zaidi. Hebu tuwe katika hino slogan yetu ambayo mara nyingi huwa twaitumia sisi. Here we are ready to serve Allah. Here we are ready to serve our beloved prophet. Here we are saying no to drugs. Here we are ready to serve our parents. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Sasa kianzilizo chetu tushakipata. Sasa twende katika maudhui yetu inshallah taala. Mwenyezi Mungu alotukuka atupa katika Qur'ani, atuelezea washamsi waduhaha walqamari idha talaha wallayli idha yaghshaha wannahari idha jallaha wassamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu alotukuka yuwaapa mara sita katika Qur'ani, na jambo ambalo analiapia ni jambo kubwa sana. Anaiapia nafsi alivyoifanya sawa, wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi nilivyoipa perfection, nilivyoifanya sawa hino nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi hino bila kuletewa mtume, bila kuletewa kitabu kitukufu, nafsi hii already Mwenyezi Mungu ashaipa ilham ya jua Baya lake, yajua zuri lake. Maajabu makubwa katika hino nafsi. Halafu Mwenyezi Mungu asema kad aflaha man zakkaha, amefaulu atakai inourish, atakaipa tiba yake hino nafsi. Sheikh Shahbal nani, Ustadhi Ashbal, nafikiri alikuwa ashasoma kitu gani katika hichi mimi nitaka kukielezea, akaieleza natija ya kuipa hino nafsi ukainourish, akaieleza mahali patukufu, mahali pakubwa pa kuipa hino chakula chake hino nafsi ni madrasa. Kukikosekana ilmu ya dini, basi utakachofanya chengine chochote hakuna kufaulu. Ndio watu, kuna watu ambao twasema sisi ni super achievers. Ni mtu amefikiria hii dunia ameimiliki, lakini ukitizama hatima yake, kwa sababu hakuinourish ino nafsi, hakuipa chakula chake, unakuta mtu kama yule ameimiliki hino dunia nzima na ni yake, na unakuta ana end up anajitia kamba, ana cause suicide. Mpaka unajiuliza kitu gani huyu kilikuwa kinamsumbua yeye, kitu gani ambacho alikuwa ana lack katika hii dunia mpaka aka end up life yake, kwa sababu mahali kama hapa hakupitia kwenye madrasa, ambapo Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, kwa kuwa Allahumma salli wa sallim alayhi, nafsi taikumbuka, tawaambia insha Allah, kwa kuwa kama hukuipa tiba hino nafsi, ukaivisha Qur'ani, ukasoma hadithi za Bwana Mtume, ukajua zuri lako na baya lako, ukajua somu yako wafunga vipi. Ameieleza kirefu Ustaz Shahab Ashbal hapa katika kuinourish hino nafsi, wainourish kivipi? Chanzo chake ni madrasa mwanzo. Kinyume chake yasema wakad khaba man dassaha, na amedhalilika, ameangamia yule atakayeitweza hino nafsi. Hapa kidogo ndio nataka nitulie mimi kuitweza hino nafsi. Leo kuna kila aina vijana wetu wameingia katika mambo ambayo mambo yale yamefanyiwa utafiti leo. Kitu wenyewe ni hino marungi ya mongokaa, yamefanyiwa utafiti, yako 50 times more damaging kuliko hata marungi haya mongokaa ambao vijana wetu wanapawa. Na ubaya, to make it worse, it's very cheap. Ukienda na shilingi 50 unapawa. Sasa mimi I'm addressing vijana katika jambo hili la kupawa kitu kama hichi, wewe ukaweza ukaiuza nafsi yako. Dunia, familia inakungoja wewe uje ugeuze maisha ya nyumbani. Familia inakungoja wewe uje uwe na career ambayo itakuja ije isaidie community yetu. Unakwenda unakula vitu ambavyo unakuwa hutambulikani kichwa wala maguu tena. Vijana wanakula mongokaa uno, haya madude ambayo ubaya zaidi yameenea kila mahali haya. Anakuwa mtoto hatambuliki, kazi mwisho anaangukia, anakuwa na gunia la plastic, anapita akiokota tupa tupu. Ukimtizama nguo alovaa, hata ukaipeleka laboratory gani, hawataijua ilikuwa ni rangi gani hii nguo.
Hatizamiki, mchafu, ni mtoto enda akitokwa na ute, ni hasara kubwa sana kwa community yetu. Kwa hivyo jambo ambalo mimi nalisisitiza sana vijana ni kutongia, kutojaribu. Manake the moment mkijaribu kitu kama hichi unakuwa hooked wewe, kutoka ni vigumu sana. Hivi sasa tuna kampeni kubwa, wale already ambao wamekuwa addicted, basi ni kazi kubwa sana kuwatoa katika janga hili, sababu system ikipokea ikakubali sasa wewe umekula vitu kama hivi, basi kutoka ndani ya janga hilo ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo mimi ushawishi wangu mkubwa vijana ni kuwa uangalie vizuri, una rafiki gani ambaye atakusongeza katika haya majanga. Manake utakapo i-corrupt conscious yako, spirit yako, ile compass ya kukulekeza wewe, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, utakuwa wewe ushai corrupt. Haiko tena compass ya kukulekeza wewe, zuri lako ni lipi na baya lako ni lipi. Kumtukana mzazi wako si kazi. Kuona kitu nyumbani ukatukua ukaenda ukauza, wewe huna fahamu tena wewe. Kwa hivyo hili janga, vijana muwe extremely careful. Una rafiki wa aina gani wewe unafuatana naye, ambaye yule rafiki akisha kuingiza katika hili janga si rahisi wewe kutoka tena. Mimi nilikuwa na mtoto wangu, mtoto wa sister wangu, alikuwa India akisoma, anaambia kule ndani ya class, si mambo ya mongoka kule, lakini wana dragi zao pia kule. Asema mtoto wako ndani ya class wanauza hizi drugs, bidii yake kubwa akupe ile mara ya kwanza tu basi. Akishakupa mara ya kwanza, asema ameona vijana wametolewa hapa, wazee wao wameuza majumba, wazee wao wamesacrifice roho zao kwenda kuwasomesha kule, wakenda wakaingia katika janga kama hili. Basi kila kipelekwacho kule, pesa zapelekwa za fees. Mzazi aona huku vijana wanasoma, kumbe tayari ashangia katika janga la drugs. Ni hasara mpaka afika wakati achangiwa sasa kuletwa nyumbani, hayuko tena, yuko akili ishapotea. Wanafanya pesa Wahindi kule. Na same thing hapa pia vile vile, vijana muwe na hadhari kubwa, wewe wafuatana na nani? Kuna ule msemo mmoja anasema salt and sugar looks the same. Wewe waangalia sukari na chumvi, shoti uitizame vizuri, iweza kuwa waiona iko sawa, kumbe sukari ni kitu chengine, chumvi ni kitu chengine, lakini zaonekana sawa. Kwa hivyo utakapoamua watakafuatana na rafiki, mtizame huyu rafiki mwanzo, katika mazungumzo yake azungumza kitu gani? Wewe uko katika career ya medicine, mbona huyu saa zote azungumza habari ya Manchester? Huyu hangiliani na wewe kabisa. Huyo career ambayo wewe wataka na kitu ambacho yeye azungumzia pale pale, pinpoint kama he is not among me, si kama katika mimi huyu. Katika hilo ndilo jambo ambalo lazima utizame rafiki, wafuatane na rafiki gani. Kwa hivyo vijana, hili ndilo onyo ambalo mimi niko nalo, na vile vile tumekaribiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huno, mara nyingi mipangilio ya mifungo yetu, basi ukitafiti, if you go deep, utakuta ni kumwasi Mwenyezi Mungu peke yake. Na moja katika maasia makubwa ni hino dragi ya marungi, nairudia tena, marungi unapokula halafu unakuja amkia kwenye saumu, Na message hino inshallah ifike mbali. Wale ambao watasherehekea kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ndia hii ya uraibu kama huno, basi mimi nina kisa niwaelezee. Kulikuwa na wakati nilikuwa na sahibi yangu kutoka Nakuru. Huyu bwana alikuwa na problem ya kidney na akaonelea twende pamoja kwa check up, twende zetu India. Tukatoka hapa tukafika India, akafanyiwa check up. Sasa siku ile atakafanyiwa operesheni, daktari anuliza mimi na mwenyewe yuko pale, anuliza huyu sahibu yako wewe, is he an alcoholic huyu? Anuliza yule bwana asikia pale, anuliza yule bwana akwambia nini huyu daktari? Unamwambia huyu daktari akuuliza kama wewe una tabia, wewe ni mlevi, wewe una tabia vanwa pombe wewe. Yule sahibu akanambia, babu anijua vizuri sana mimi, siku gani mimi ninainukia na sifa kama mimi ni mlevi? Akakaa akafikiria, akasema huenda pengine huyu wamedetect mimi kitu nitumiacho marungi. Testi imetokea kwa kuwa wewe vanwa tembo, wewe ni mlevi. Akasema kitu peke yake nitumiacho ni hicho, na muda karibu miezi miwili hivi sasa sijala mimi. Sasa meseji hii nawaambia wale ambao wanajiandaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huyu amepatikana miezi miwili damu yake ina pombe ndani. Sasa wale kesho, kesho kutwa watu wala marungi wamejiandaa kuukabili mwezi wa Ramadhani, ana kitu afyuni ndani ya mwili wake. Hiyo toba aianzia wapi kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu? Marungi twaona ni majani tu kama ule mwarobaini, lakini marungi ni kasumba, ni pombe. Mtu yuwala mwezi mzima, yeye ana sita yake afunga mwezi wa Ramadhani, ndani yake ni mlevi, ana kasumba ndani. Hizo swala zake, toba zake, sijui atazikabili vipi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nashukuru nafasi hii kupawa na mzee wangu Ustadh Badru katika kuleta mwamko katika hili jambo, na namshukuru vile vile organization iliyopangwa ya kuwapromote walimu wetu ni jambo ambalo limetutia moyo sana, manake hakuna mahali mwalimu anadhalilika kama katika madrasa zetu. Katika madrasa zetu utakuta hakuna madrasa ambayo yajisimamia wenyewe, walimu hawana shida. Hakuna madrasa hapa kosi. Ni lazima kuwe na nguvu ya zaidi, kwa sababu watoto katika malipaji ya school ile karo za madrasa, utakuta kama madrasa yetu sisi Madrasatul Mandhry tuna watoto 130, twa collect shilingi 12,000 kwa mwezi. Hebu niambieni nyinyi, waanza wapi kuziba na kutengeza? Waanzia wapi? 130 students twa collect 12 to 15,000, hata mwalimu mmoja haimlipi. Kwa hivyo pia message hino nataka pia tuitilie nguvu wale ambao wanasomesha, walitukua jukumu wakasema tunataka watoto wetu watoke katika kila anuai ya majanga, wakasacrifice life zao. Hivi ndio malipo tuwapayo sisi. Kwa hivyo tuweni na mwamko sisi, tuweni na jito la kuwatizama kwa jito la huruma walimu wetu. Huno ni ujumbe mwingine mkubwa sana na waeleza wazazi kwa kuwa kama Hatuwatizami walimu wetu sisi. Kama wakati wa corona walimu wengi walitafuta makazi wakafanya, kwa kuwa hakuna mtu wa kuwasupport, hakuna mzazi alijitolea akasema huyu amuelimisha mtoto wangu. Na sasa hivi madamu kuna corona, hakuna masomo, mimi naendelea kutoa fizi vile vile kumhami huyu mwalimu. Mwalimu ana watoto watatu, ana watoto wanne, alipa kodi kama mimi na wewe, kuja kuwatwa kama ambao he doesn't exist katika hii dunia. Kwa hivyo hili ni reminder moja kubwa ambayo pia napenda kuambia wazazi sisi tulio hapa, na inshallah ujumbe huu ufike katika kila mahali inshallah. Nashukuru Mungu awajaze khairi katika kupawa nafasi. Nawashukuru katika pia kuwa na nafasi mkanisikiza mimi. Jazakumullah khair.
Takbir, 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 wassalatu ala nabi. Naam. Naona vijana hawajachangamka, kana kwamba upepo umewapiga, wasikia baridi kweli kweli, lakini kitu kilichoko insha Allah taala moja kwa moja ni tuna mgeni hapa alokuja kumwakilisha mgeni mwalimu mkuu alokuja kuwakilisha mwalimu mkuu wa skuli ya Serani hapa. Kwa hivyo kwa kuwa wametupokea, wametukirimu, hata hivi viti baadhi yake tunapokea ndani yake vimetoka kwao, na bila shaka madamu asomesha Serani Secondary School na wanaosoma hapo wengi ni vijana wetu, bila shaka mwalimu atakuwa ana mambo mengi aliyoona kwa vijana wetu. Nina imani. Karibu Sheikh Abu Hamza, tafadhal mashkuran majuran, farihna bihudurika inshallah, tasharrafna bikudumik, tafadhal maana. Naam, kabla ya kumkaribisha mwalimu, siku moja niko kwa ofisi ya chief wetu wa Old Town, Sheikh Abdul Razak. Chifu huyo hapo ndani kuna mtoto. Mtoto kama huyu ameshtakiwa na mzazi wake hataki kwenda skuli. Kisa na maana haya tulielezwa na Sheikh Babu Ali. Kijana kama huyu ni yatima. Mamake alipomuona amepata maksi mzuri 350, kijana huyu akasema mimi nataka kwenda kusoma wapi? Nataka kwenda kusoma kule kunakotoka majani mengi, sijui kuitwaje huko. Naam? Kericho. Kwa tamu 25,000. Sababu ni boarding. Sikizeni vizuri vijana, kwa sababu mumefanana katika sifa kama hizi. Mama kakijikokota, kauza pete zake, vipuli vyake ili apate 25,000 ya kumpeleka wapi? Skuli. Ah, mashaallah. Akapelekwa huko skuli. Akasoma tamu moja tu. Tamu ya pili akasema kule kuna baridi, hawezi kwenda tena kule. Kule na baridi, kila wiki huwa ni mgonjwa huku na huku. Huruma ikamshika mama, kweli mwanangu alipokuwa saa zote ampigiwa simu ni mgonjwa, nifanye nini? Nitapelekwa Serani. Serani mama nitafanya bidii. Akaletwa Serani. Alipoletwa Serani akasoma tena tamu. Ujue kule 25,000 zishapotea. Kiingiacho kwa mganga kirudi. Hata mimi ukinilipa school fees au madrasa fees, mtoto wako akisoma siku moja tu akishatoka Kilichobakia namtilia Fatiha wazee wako, Mwenyezi Mungu apelekee thawabu. Sasa 25,000 zimepotea hapa Serani, ikawa alipiwe 8,000. Mzazi akaenda mbio akatafuta 8,000 akalipa. Tamu ilipomalizika yatekana alipiwe sijui ni 6,000 amalize. Ule mtoto asema na mimi Serani sitaki tena, sitaki tena kwenda Serani. Kuna skuli moja iko Kibokoni, sijafika kuitembelea, nitakwenda kutembelea na mimi pia nisome hapo. Nasema skuli hiyo mtoto anakwenda kwa time yake, utakwenda saa 3, ukitaka kwenda saa 4, weza kusoma kwa wiki mara 2, weza kwenda kule ukiona stimu hakuna ukavuta kidogo, weza kwenda na mfuko wako mgokaa. Yani skuli hiyo sasa vijana wetu wengi wataka kwenda skuli yenyewe iko hapo Kibokoni, kijana ataka kwenda kule. Ajabu ni kwamba watu wengi wanajua, lakini sisi tuna ila, madamu mwanangu havuti bangi, wenye kuvuta shauri yao. Mwanangu hali mgokaa, hata akiketi na wenye kula mgokaa shauri yao, ye muhimu tu yeye asile. Basi sifa hiyo imetufikisha mahali mbaya. Mtoto akagoma kabisa. Sikio ngenda kwa chifu na mkuto uko kwa chifu kule, araiwa soma, babako asema babangu amefariki, anayekulipa school fees mama, lipa ngapi kule Kericho? 25. Serani amelipa ngapi? 8,000. Na sasa atafuta enda kalipe tamu nyingine, wewe hutaki tena, sema hakuna masomo kule Serani. Na ukishasikia mtoto hataki kwenda secondary, ujue ile kuna ngangari pale. Kama watoto wetu wengi chuda hataki kwenda, sababu ule mwalimu anakwambia haya, piga somersault hapa vizuri, na yeye yuko na wewe, fanya press up hapa, basi yuko na wewe. Wanafunzi wetu wengi wanakimbia siku hizi chuda, hawataki mahala penye mtitigo. Na Serani mashallah hata imeanza kwenda mbele kwa sababu walimu waketi ngangari. Sasa aliposoma ile tamoja, ona hapa hapanifai, kwa hivyo nitakuendelea shule ya freedom. Jamanini, dhahabu chomwa na moto ndio ikang'ara. Kiona ile dhahabu ya ng'ara haikutiwa kwenye maji ya baridi, ametiwa kwenye moto mkali ndio kang'ara. Kiona watu wasoma hapa na wazungumza vizuri, wamekaziwa vizuri. Hata Mtume aliambiwa iqra, kabanwa kafinywa, ndipo akapeleka dawa mbele. Wewe hata kurambishwa ice cream kisha uje na elimu eh? Watakurambishwa ice cream mwanangu, kisha ndio pass we number 1 skuli, uwe pass number 1 madrasa, haitokwenda. Huyu kijana kwa chifu kule, kila kiraiwa hataki, mimi sitaki, siendi, siendi. Chifu ambia mwanangu, utakwenda mahala pabaya. Lakini nilifurahi siku hiyo mara moja kwa chifu wetu Abdulrazak. Lao siku zote angefanya hivyo, nina imani hapa angekuwa ameisafisha Old Town. Sasa ile ile anapiga simu kule asema nileteni ofisa moja. Ule ofisa alipokuja akaambia huyu hataki kwenda skuli. Sio wale mfundishe training ya kupiga kofi. Alipigwa kofi na kwambia azunguka kama fikiri kwenye bembea. Azunguka. Kisha baada ya pale akatiwa na pingu kutoka kwenye ofisi ya chifu, moja baada ya moja mpaka skulini akapelekwa na pingu. Baada ya wiki moja akaenda kwa chifu na akasema we wacha mchezo. Ile kofi kwanza, ambia wenzake siendi tena kule skuli. Ile kofi iliyopigwa mpaka leo naisikia. Na pingu iliyopelekwa hiyo ni aibu. Kwa hivyo vijana, usingoje upelekwe na pingu. Usingoje uwe na yote atakwenda wapi ikiwa utaenda katika mahala pa marafiki wanaokula mgoka. Sitaji shule gani. Kuna shule moja walimu kidogo ni wakali. Shule kama hiyo, watoto wakifika shule ya kisichana, ikiangaliwa katika vitabu vao, inachekiwa, fungua vitabu vote. Sheikh Abu Hamza katika begi la mtoto wa kike kotolewa misokoto 5 ya bangi. Mtoto wa kike form 2, misokoto 5 ya bangi. Mtoto wa kike. Hebu sawirisheni jambo kama hili.
Ikiwa aweza kubeba bangi misokoto mitano, akiulizwa si yake. Mbele tusiendelee. Shule ya pili ya kiume, mwalimu ampelekewa vitabu akimaki ana majani mngoka ndani ya kitabu. Haya yalikuwa tukielezwa hapo. Mwalimu kama yule akaenda kwa mwalimu mkuu mwenzake, akamwambia angalia, akasema hapa hapa na walakini nenda ukamwitoe kijana uchukue na begi lake ukalete hapa. Akaenda akaitole kijana akachukua na begi lake. Alipokwenda katika ofisi ya mwalimu, ikifunguliwa robo ya bagi ni mngoka, vitabu viko juu, chini mngoka. Hizi ni shule zetu za hapa Mombasa na ni watoto wetu wa Kiislamu, na hali ni hini jamanini, hawa watoto watakuwa nani kesho? Ndio kina mama tunawategemea, na hao ndio kina baba tunawategemea, lakini akili zimejazwa vitu ambavyo kwamba sivyo. Sheikh Abdallah kutoka Serani, na kukaribisha hapo wasalimie wazazi. Kisha baada ya hapo inshallah taala Sheikh letu Sheikh Abu Hamza ni moja katika mashekhe wenye haraka kubwa, wenye bidii kubwa, wenye huzuni kubwa, hukosa usingizi siku kadhaa kwa sababu ya kufikiria vijana wetu tu wafanye nini. Inshallah taala na yeye tutampa fursa aje atupe nasaha juu ya vipi umoja wetu wa Kiislamu, mshikamano wetu. Lau tutashikamana kitu kimoja, tuweza kubadilisha kitu gani? Karibu maalim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu, rehma na amani zimfikie, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Kwa niaba ya mwalimu mkuu shule ya sekondari ya Serani ambayo ni jirani hapa, na kwa niaba ya walimu wenzangu pamoja na wafanyikazi katika shule ya Serani, tumeweza kuleta uwakilishi wetu katika hii hafla ambayo kwamba ni kuu, ambayo ni muhimu hasa katika maisha yetu sisi Waislamu, hasa wanaoishi sehemu hii ya Pwani. Shule ya Serani ni moja katika shule ambazo zilianzishwa Mombasa kitambo sana. Ilikuwa inaitwa Arab School. It is one of the oldest school in Mombasa. Imefanya kubadilishwa jina tu, lakini ilikuwa inaitwa Arab School. Ina historia ndefu. Hata hivi sasa wengi wanajua. Gavana wetu tulionaye hivi sasa alikuwa hapa. Niliwahi kuona makaratasi zake tu, lakini sikumfundisha. Lakini kuna mwalimu aliyemfundisha. Tuko naye, nafikiri na retire next year. Shule ya Serani kwa kusema kweli 99% ni Waislamu na ni shule ya wavulana. Asilimia 99 ni vijana wa Kiislamu. Shule ya Serani ni shule si ya boarding, ni ya day school. Shule ya Serani ndio shule pekee inayopatikana katikati wa mji wa Mombasa ya wavulana. Hao wengine wako kando kando, shule za wavulana. Lakini ukipiga statistics zako ukiangalia shule ya wavulana ni ipi day school iliyo katikati ya Mombasa, ni hii shule yetu. Kwa hivyo unaweza ukatasawur vipi ipo. Tunapokea wanafunzi wengi sana kutoka Kisauni, sehemu za Likoni, sehemu za Changamwe, sehemu nyingi sana. Kuna vijana pia mwaka jana wamekuja kutoka sehemu za Kikambala, tuko nao hapa. Kwa ufupi tuwashukuru, kuna mambo mengi sana yamepita, hatuwezi tukayazungumzia, lakini kwa sababu Hafla hii ilikuwa hasa kuwahamasisha vijana wetu juu ya elimu na kuachana na masala yanayohusiana na madawa ya kulevya. Ndio hapo najaribu kumail ili nijaribu kuzungumzia hapo. Shule ya Serani imekuwa pale zaidi ya miaka 11 hivi sasa. Tumekuwa na principal Madam Aisha, tumekuwa na Madam Mwagaga, Mr. Mwagaga afwan, tumekuwa na Mr. Abbas Ulaya, na hivi sasa tuko na Mr. Omondi Amos ambao kwamba tuko naye takriban miezi 6. Alhamdulillah, twashukuru mahala ambapo tumefika, twaona mwangaza utapatikana. Shule ya Serani takriban miaka 5 tumepambana sana na masala yanayohusiana na utovu wa nidhamu. Wengi nafikiri wanajua inaitwa discipline case, because niko katika one of the members in that department ya discipline case. Na hii sana sana inahusiana na vijana wetu hawa. Tumekumbana na mambo mengi sana, lakini kwa ufupi tumehandle kesi nyingi. Yale ambayo kwamba mwalimu wangu Mr. Badru anazungumza hapa ni ukweli. Tuko na evidence ya bangi, niko nayo kwa draw, sijakuja nayo tu. Ningekuja nayo. Niko nayo kwenye kabati yangu. Mwanafunzi wangu yacheka. Tezo, mnaitaga tezo hii ya kushtua. Tuko nayo. Naam. Kuna tezo wanajua vijana hivi sasa ndio wanatumia. Hiyo nashukuru tulishika kwa mtoto mmoja, tena mtoto wetu wa Kiislamu, familia ya Kiislamu, wazazi wote wa Kiislamu wote. Kisa na maana ni kisasi tu. Kisasi. Chuki ambayo kwamba haina msingi. Chuki ipi? Eti amemwona mwenzake amvaa fulana nzuri, yeye akamcheka basi, akamdharau. Visababu vidogo vidogo tu. Yauzwa, nafikiri yauzwa shilingi 1500. Ile iko na stima, ukimgusa naye mtu ana collapse, inampiga shock. Tuko nazo hizi zote, tumeweza kuzipata kutoka kwa hawa vijana wetu. Lakini tumezipata kivipi? Kwa kujaribu kuwazungumzia, kuwapatia naswaha. Tatizo nini hapo? Ingawaje nitai scratch hiyo mada, nitarudi kwa wazazi. Asilimia kubwa ya utovu wa nidhamu tunayopata katika shule yetu ni wazazi wa watoto wetu. Basi tutalaumu wapi? Tutalaumu wapi? Lakini sisi wazazi ambao watoto wetu, nitazungumza hapa Serani, ambao watoto wetu wanasoma shule ya Serani, sisi ndio tunasababisha haya asilimia 80, 85. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mzazi hakai na mtoto. Mtoto akitoka skuli, yeye kazi ni kumpatia fare na kumpatia pesa ya lunch. Unampatiaje mtoto pesa ya lunch hali ya kuwa lunch yapikwa skuli? Unadhani hiyo pesa mtoto atatumia kufanyia nini? Wanafunzi wenyewe wanajua. Mzazi, mtoto akitoka shule, hivi sasa tumeanzisha system, tuko naye pale kwa gate. Ukiingia unaweka kidole, kwa sababu tumejaribu system ile ya register, huwa wanahepa ile ukuta wanaohepa uko pale, huu mlango hapo nyuma tumejaribu kuinua, uko pale. Kitambo tulikuwa tunawaruhusu watoto wetu waje waswali msikiti wa nje, ikawa wakija siku ya Ijumaa watoto 30 ndio wanarudi skuli. Shule ikaamua watujengee msikiti pale ndani. Baada ya kujengewa msikiti, ikawa sasa ile ukuta ndiyo inafanya kazi. Tukajaribu kuinua nini ile ukuta, wakaona hawawezi. Hivi sasa wanazingizia nini? Ugonjwa. Ikifika saa 6:30 anasema yeye ni mgonjwa. Na hii si lolote. Mtu wa kulaumiwa kwanza mimi nasema ni mzazi. Kwa sababu gani? Kesi nyingi tumekuja pale inarudi kwa wazazi. Mtoto anakasirika, anasema wazi kabisa, baba wewe ndio umesababisha haya, mama wewe ndio umesababisha haya. Sasa kwa ufupi, kuna baadhi ya madawa za kulevya ambao kwamba hivi sasa watoto mnatumia, na mimi nawaomba tafadhali mjiepushe nayo. Kuna guberi, Nafikiri mwajua. Halafu kuna ugoro. Hizi ni mbaya katika afya. Hivi sasa hawatumii, wengi wao hawatumii mgoka, wanatumia guberi, wanatumia hiyo ugoro. Kuna ile tembe inauzwa shilingi 20 inaitwa tap tap, ile pia wanazitumia. Kuna tembe inauzwa tap tap nyeupe kidogo, pia anatumia. Akija unamuona anleo. Hizo pia hizi, kwa nini hawa watoto wanatumia haya mambo? Eti kwa sababu wajipatie ushujaa. Ushujaa wa vipi? Ili waweze kupambana na wenzao kule nyumbani. Hii kesi imetoka sehemu za Kisauni. Tumepata watoto wamepigana pale kwenye bridge, tukajaribu tukaketi nao tukawaelezea. Pale ndani tuko na department ya guiding and counseling ambayo kwamba inasaidia sana hawa watoto tuweze kuwasaidia. Sasa wanagombana kisa na maana kule majumbani, sijui kumetokea nini, mambo ya harusi, mambo ya zile michezo ambayo kwamba wanayafanya kule, hasira zao zinarudi wapi? Hapa skuli. Wanafanya nini? Wanapigana. Lakini alhamdulillah kwa sasa hayo tumejaribu na mwalimu mkuu tumejaribu kupunguza. Sisi walimu tunapata shida gani darasani? Shida kubwa tunayoipata, dakika tulizopewa kufundisha huyu mtoto ni dakika 40. Afadhali madrasa nilisali moja mpaka dakika 50, ama vipi ustadhi? Kufundisha mtoto lesson madrasa nusu saa. Hapa tunapatiwa dakika 40. Hiyo ndio ya serikali. Kwa sababu hii shule ya Serani tusisahau ni shule ya serikali, sio ya binafsi hii. Kwa hivyo the government ndio ambayo kwamba ina govern hii school. So unapatiwa 40 minutes ya kufundisha huyu mtoto. Huyu mtoto walimu wanachukua more than 25 minutes, dakika 25 kumfundisha masala ya tabia. Wewe usipige kelele, wewe nyamaza, mbona leo umevaa hivi, mbona umefanya hivi? Ambapo hiyo kazi nasema ni ya wazazi, si yetu sisi walimu. Sasa ndio nikasema wazazi, tafadhali tujitahidi kuangalia hawa watoto wetu, mtatusaidia sana, mtatusaidia sana. Hawa watoto wanaficha mambo mengi. Kuna kesi mbaya sana tuliyoipata. Mzazi alikuwa nadhani mwanawe yuaja shule takriban wiki 3, because serikali hivi sasa ikiwa kama mtoto hajahudhuria zaidi ya zile lessons zake kwa mwezi, amepitisha ile nusu, huwa mara nyingi inabidi tumfuatilizie. Ikawa yule mzazi tumemuita shule, mzazi akaja. Alipokuja tukamwelezea mwanao takriban wiki 2 hayuko shule, yuko wapi? Mzazi akastaajabu, akasema hapana, mwanangu yuaja shule kila siku. Tukaenda darasani akatafutwa, hakuna. Mzazi akamwambia mwanao basi haji. Mzazi hakisema hapa kabisa, akasema mwanangu yuaja shule kila siku, mwanangu akitoka mimi naishi naye ndani ya nyumba moja, yeye ako na chumba chake, akitoka mimi ndio nampatia fare, yuaja shule. Tukamwambia sasa mwanao hayuko, ana wiki 2 hajafika hapa, kwa hivyo tunakuomba Jumatatu andamana na yeye. Ilipofika Jumatatu, huyo mzazi aliandamana na mwanawe. Na imagine mtoto wake akamhakikishia babake ya kuwa yeye yuaja shule. Alipofika pale ofisini, tukaitwa walimu wa discipline, tukajaribu kumuuliza ulikuwa wapi na nini, akajaribu kuficha ficha, lakini mwisho akatuelezea. Ulikuwa wapi? Eti kila akitoka nyumbani huwa yuaenda kwa kazini yake, huyo kazini yake yafanya kazi sehemu nyingine. Sasa yuaenda kwa kazini yake kufanya nini? Eti yuaenda kumfulia na kwenda kumwoshea vyombo. Hiyo ndio kazi ulipewa na mzazi wako? Niliona tu nimsaidie kwa sababu ni kazini wangu. Nini yafanyika pale? Kwa hivyo tafadhali wazazi, hawa watoto kuna mambo mengi sana ya kuzungumza na kuhusiana na hawa watoto, kwa sababu ni watoto ambao kwamba sisi walimu tunakaa nao zaidi ya masaa 10. Kwa sababu tukiingia pale saa 1 kwa mili, tutoka hapo skuli saa 11. Sisi tunakaa na hawa watoto zaidi ya wazazi. Kwa hivyo mambo mengi sana tunayasoma kwao.
Kwa hivyo ndio tunasisitiza, tafadhali wazazi, kaeni karibu na mtoto, usimwamini mtoto. Kama katika wale watu ambao kwamba wewe hufai kumwamini 100% ni mwanao. Tena yule unayosema yeye ni mzuri, pana, simwamini moja kwa moja. Na usijaribu kutaka mwanao akuvute katika lile jambo analolitaka. Mimi nataka hili, ha, mwanangu yuataka, basi kamnunulie. Makosa. Wewe mchagulie kile ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu wewe ni mzazi, unajua ni kipi kizuri. Hata kwenda kumnunulia peremende, sio wewe kuona kenye mwanao anataka unamnunulia, hapo ndio nadhani ni unampenda, ama hayo ndio mapenzi kati ya mzazi na mtoto. Hapana, hiyo ni kumharibu, ni kumharibu huko. Eti mwanangu akija nyumbani mimi ndio namfulia nguo zake. Makosa, mwache afue, mwache afue, mzoeshe, ili akija huku akumane na mazingira mengine ambayo kwamba itakuwa rahisi yeye kukapcha nini, kukapcha yale ambayo kwamba anastahili kuyafanya pale darasani. Mtoto saa 2 asubuhi mwalimu unaingia klasini, mtoto yuasinzia. Ulikuwa wapi jana? Simama. Anasimama pia yuwalala. Afadhali zamani walikuwa wakisimama kidogo anakuwa attentive. Hivi sasa anasimama na huku yuwalala. Punishment tunayompatia ni nini? Ile loka tunaitoa. Loka tunamwambia asongeze mbele, kiti asongeze kando, asimame hivyo hivyo. Na hivyo hivyo bado yuasinzia, anataka kuanguka yuateleza, anataka kuanguka. Huyu utamsaidia vipi? Sasa inabidi ile darasa hata wewe mwalimu usifundishe, kwa sababu haifai kumpiga mtoto, haifai kumfukuza mtoto wapi? Nje ya darasa. Tumekatazwa. Hata kama amfanya kosa gani, ni upambane naye pale pale. Sasa unapata huyu mwalimu unakuwa na ile sijui tunaita nini unashindwa. Hawa wazuri inakuwa tatizo kuwaelekeza. Alafu kuna jambo lingine pia, hawa watoto wetu wana tabia mbovu. Wakiwaona wale wazuri wanasababisha wafate ubaya wao. Wale wazuri wabaya wanasababisha hawa wazuri wafate yale mabaya, kwa sababu anamtishia. Kuna kesi mbaya sana tuko nayo hapa. Mtoto performance yake ilikuwa iko juu, wakati iliposhuka akaitwa na academic department, sababu gani performance yako imeshuka? Mtoto akasita. Tukajaribu kumuuliza tena, akasema ni kwa sababu natishiwa na marafiki zangu. Kivipi? Eti nikijibu jawabu darasani kule barabarani nitapigwa. Makosa. Kwa hivyo kuna haya mambo tunakumbana nayo kule darasani, kwa sababu ni rafiki yake, wanaenda njia moja, alafu pili wakipata ile fare, badala ya kwenda apande gari ama apande tuktuk, yeye lazima atembee. Kwa hivyo wazazi, tafadhali tuweni karibu na hawa watoto wetu ili tuweze kuwasaidia. Sisi walimu tumejitolea. Hakuna mwalimu duniani ambao kwamba yuko tayari mtoto anayemfundisha afeli. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu in education there is no corruption in teaching of the student. The corruption, it comes from the student themselves, ama wale wazazi wakatae tu kuamiliana na yule mwalimu wakati wa kufundisha yule mtoto. Hapo ndio mwalimu utasita, utakuwa na ile uvivu wa kuingia darasani, kwa sababu ukiingia darasani itakuwa fujo. Kwa hivyo hiyo kidogo na keep away, unawaambia wale wazuri njooni, fanyeni nini? Njooni niwafunze. Kwa hivyo hawa watoto wetu, tafadhali nyinyi watoto wale ambao kwamba hawajafika secondary school, tafadhali jueni mapema zile mambo ambazo kwamba zinaleta shida katika maendeleo ya elimu. Umetoka na marks nzuri school primary level, yatakiwa ukija pale kwetu tukuongezee ile marks yako ama ile grade yako iwe juu, sio ambao iwe chini. Hapana. The best thing ni ile grade ipande, isiwe ni yenye kushuka. Lakini in most cases mzazi ukiona grade ya mwanafunzi imeshuka chini, tafadhali njoo kwa mwalimu, keti na mwalimu, zungumza na mwalimu. Kuna mambo mengine madogo madogo huwa yanatokea yanamvunja mzazi kidogo ile hamasa yake, lakini usivunjike moyo. Huyu ni mwanao.
Tunamkuza kwa maendeleo ya mbele. Kwa hivyo inshallah, kwa haya machache au mengi, Mwenyezi Mungu atuafikie tuwe wenye kuyafanya na kuyashika, na Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia iliyonyooka na atupe ibra nzuri, na wale walioandaa hii hafla Mwenyezi Mungu awe pamoja nao, na wale wote walioalikwa pia Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Wa bihadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shukran, shukran sana Sheikh Abdullah kwa kutupa uhakika ulioko katika skuli zetu, na wazazi ni sisi na wanafunzi ni sisi. Tutahadhar kama alivyosema mwalimu, hakuna mzazi anayempeleka mtoto wake skuli na huko atakole mtoto afeli. Na hasa vijana wetu wa Kiislamu si vijana wa kufeli kabisa. Kijana aliyosoma Qur'an, kijana ambaye kwamba aitamka harufi ya Lad dhwe, kisha enda kafeli kwa FFU, haiwezekani, hawezi. Takbir, takbir. Lakini kwa sababu wale vijana sisi wazazi hatujawaelekeza mahali pazuri. Mfano, siku hizi hakuna yenye kulalamika sana katika Kenya hii kama wazazi kwa syllabus iliyoletwa hii ya CBC. Wazazi wakali kabisa, wakipewa kupiga kura saa 2 watakuwa shaiangusha CBC, kwa sababu mzazi hajazoea kuketi na mtoto, kumfundisha ule mtoto na kumrekebisha na kumuelimisha. Mzazi hana time hiyo. Mzazi yuko kwenye TV, mtoto yuko pale sitting room acheza nini, shauri yake. Lakini sasa mtoto kwambia mama, nimeambiwa papa nichore simba, mimi simba simjui. Taabu gani hizi? Mungu awashinde hao walimu. Walimu waapizwa, walikuwa tu wana wa madrasa, lakini na skuli nao pia sasa wapata kichapo. Nini? Wazazi hawana time ya kuketi na wazazi na watoto. Kwa hivyo tusiwaamini watoto wetu 100%. Mzazi kuwa hatua bega kwa bega. Kwanza ni raha kuwa wewe mzazi ndo mpeleka mtoto wako skuli na warudi naye. Tuangalie jamii nyingine, Wahindu. Jamii ya Wahindu, watoto wao wanaosoma skuli yote, hata kama wale wanaosoma Burhania, utamwona mama asubuhi aenda na mtoto wake skuli na jioni aenda kumchukua. Wengine huenda nao mguu kwa mguu, upishana nao mara nyingi njiani. Na wale wenye magari, baba mpeleka mtoto wake mpaka kwenye geti ya skuli mpaka akisha ameingia, na mama ni hivyo hivyo. Wale wasema sisi wakina mama ni wazuri wa kulea mtoto akitoka tumboni, miaka 3 ya mwanzo amlea vizuri. Mtoto akiwa primary school, alhamdulillah, utapishana na kina mama barabarani na kitoto chake kile cha miaka 3. Fanya bidii mwanangu, fanya bidii. Mwaka wa 3, wa 4, wa 5, akichelewa mwaka wa 6. Mtoto akienda class 1 ama grade 1, mama mpeleka mtoto. Akishafika grade 4, ashakuwa mkubwa huyo, umpandisha matatu. Conductor mshukishe kule kwenye kona ya Tom Mboya, mshukishe posta. Sasa mtoto aenda peke yake. Sasa ndo mtoto atakomshike mkono fuatane naye. Sasa huyu ndo mtoto atakana awe ni rafiki yako mama, awe rafiki yako baba, tembea na wewe, ompa nasaha, mwanangu ona hivi, mwanangu ona hivi, mwanangu ona hivi. Sasa unampa nasaha. Sasa unapomwambia aende peke yake, ndo apata warafiki wengine wako pale, bana mimi nimechoka. Nimeona watoto watatu form 4 mwaka jana. Form 4 tabani roho zao. Asema nini tukazane na ngaa tumalize bana. Buda tabu, walimu stress kule, wamechoka wale walimu. Hawajafanya mtihani. Tutaraji watafaulu kweli hao? Tuombe Mungu. Lakini leo mmehudhuria, mmesikia maneno mazuri vijana. Sasa lazima you must change, lazima ubadilike, lazima uchange, lazima upass, lazima ushike number 1, lazima uongoze. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafaulu katika mambo haya yote. Sasa tutamkaribisha shekhe letu Sheikh Abu Hamza Na yeye sasa aje atupe nasaha.
Tumemwita mzazi baada ya kumshika mtoto na bangi, tukamwita mzazi, bwana mama ndiye aliyekuja, kwa sababu kina baba hawaji, kiwaalika wanakuja kina mama.